Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Tangu jana majira ya saa 1 takriban saa 2:30 usiku, Kishki TV imeweza kuweka kambi hapa katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kukujuza kila ambacho kinaendelea kutokea katika janga hili la moto ambalo limeweza kuibuka jana tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021. Katika kukujuza kila ambacho kinaendelea kujiri katika maeneo haya, tumepata bahati ya kuzungumza na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto Mheshimiwa John William Masunga, na yapo mawili matatu ambayo tumepata kuzungumza naye kuhusiana na tukio hili.
Kwanza nieleze kwamba moto huu ulikuwa ni mkubwa sana. Tumeanza harakati za kuzima moto huu kunako saa 3 usiku, lakini tumeendelea na zoezi hilo mpaka saa 8 kama na nusu hivi tuko tumefanikiwa kudhibiti moto. Na sasa hivi tunapozungumza hapa, moto tumeudhibiti kwa 100%. Kilichobaki sasa hivi ni upozaji, kitu ambacho tunaita cooling kwa kitaalamu. Kwa sasa hivi tunaendelea kupoza, lakini kwa ujumla moto tumeudhibiti kwa 100%, eneo liko salama. Na katika kanuni zetu tunaanza kwanza na kuzima moto, na baada ya zoezi la kuzima moto kinachofuata ni uchunguzi wa chanzo cha moto. Sasa hatua inayofuata sasa ni uchunguzi ambao tayari tumeshauanza. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi chanzo ni nini, bado ni mapema hadi hapo uchunguzi utakapokamilika. Kwa binadamu kwa kweli tunashukuru hakuna madhara. Madhara kwa binadamu hayapo, isipokuwa kama mlivyoona kuna uharibifu mkubwa kwa mali za wafanyabiashara, kwa sababu eneo hili lilikuwa ni sehemu ya maduka mbalimbali, wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara zao. Ni hasara kubwa imejitokeza kama mlivyoona. Sisi huwa tufiki kwenye tukio bila maji. Magari yetu hata yanapokuwa kituoni yanakuwa na maji. Hakuna gari linalokaa tupu pale. Sasa tunapofika kwenye tukio, naomba eleweke kwamba magari yetu zile pampu zake zina pressure kubwa. Ukubwa wa pressure, jinsi pampu inavyosukuma, tenki la lita 7,000 linaweza kuisha kwa dakika 4 hadi 5. Kwa hiyo sio kwamba tunafika hatuna maji, maji tunakuwa nayo, isipokuwa yanakwisha mapema kutokana na pressure ya pampu zetu. Sasa maji yakiisha, inabidi tena tuende sehemu ambako tunaweza kupata maji. Na bahati mbaya katika hili tukio la sokoni Kariakoo, maeneo ya hapa Kariakoo hatukufanikiwa kupata sehemu za kuchukulia maji. Badala yake maji tulikuwa tunayafuata mbali kidogo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo tuliipata. Wito wangu ni kwamba naomba wananchi wanapoona matukio ya moto au tukio lolote linalohitaji maokozi, basi tujulishwe mapema. Sisi tukijulishwa mapema tunafanya kazi vizuri zaidi. Lakini pia wito wangu mwingine ni kwamba tunaomba ushirikiano wa wananchi kwenye aina zote za majanga. Sisi kama jeshi la zimamoto inakuwa vigumu kufanya kazi sisi kama sisi, lakini tukipewa ushirikiano wa kutosha na wananchi, basi tunafanya kazi vizuri zaidi. Kwenye matatizo kama haya yanapotokea, tunaomba wananchi wasilete misongamano kwenye maeneo haya, kwa sababu unapoleta msongamano unaofanya wazimamoto washindwe kufanya kazi yao vizuri, lakini pia inakuwa kwamba panakuwa hapana mawasiliano mazuri ya wale wapiganaji wanaozima moto endapo watazongwa na kundi la watu. Lakini pia ni hatari kwa sababu mzima moto anapokuwa kwenye ile tukio anakuwa na mavazi maalum. Sasa sisi tunavyozingira eneo lile ni hatari sana, lolote linaweza likatokea, mtu akadhurika. Kwa tunaomba sana wananchi Wasi wanasogelea kwenye matukio kama hayo, ni hatari kwa maisha yao. Asante sana.
Wafanyabiashara wana yapi ya kutueleza juu ya mapokezi na masikitiko yao juu ya tukio hili la kuunguliwa kwa moto?
Kwa kweli nimejisikia vibaya sana mimi. Nimejisikia vibaya sana na nasikia uchungu kabisa.
Wewe ni mfanyabiashara wa eneo hili au ni mfanyabiashara kutoka maeneo mengine?
Mtaa Grey, mimi mfanya biashara mambo ya simu.
Okay. Nini wito wako kwa serikali juu ya majanga kama haya ya moto hususan katika maeneo ya biashara kama haya?
Mimi wito wangu kwa serikali, kwanza kama ili soko hapa, kitu cha kwanza wao na security milangoni, waangalie watu wanavyoingia, wanaingia na kitu gani ndani. Alafu kingine pili, kwa mambo ya wazima moto fire, hawa watu wa fire wangekuwa wanaweka magari kidogo karibu karibu, wasiweke magari kituo kimoja kule fire. Labda magari mengine yako kama kule Gold Star, lingine yako Tazara, maanake moto unapotokea magari yako mbali. Yaani magari wazima moto haya yanakaa karibu karibu maeneo ya mjini hapa Dar es Salaam.
Naam, na kushukuru sana ndugu yangu. Na mwisho kabisa, nini wito wako kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla pindi linapotokea tukio hili na maelekezo wanayopewa? Kama hapa naona tayari mashallah wananchi wote wanasikiliza maelekezo na kukaa nyuma ya police line kama maelekezo yanavyotaka. Nini wito wako kwa watu kusikiliza miongozo inayotolewa na viongozi hasa wa jeshi la zimamoto?
Mimi wito wangu, kwa mfano matatizo kama yanatokea, wananchi wasipende kusogelea karibu, kwa sababu saa nyingine moto unaweza ukatokea, waya za umeme zinaanguka, inamwangukia mtu anakufa. Wasipende kusogelea karibu sana vitu kama hivyo, wakimbie, wakiona janga wakimbie, wakae pembeni.
Wewe umepata walau picha kwamba bidhaa zako zimeathirika kwa kiasi gani kutokana na janga hili la moto?
Yaani kusema kweli picha bado sijaipata kwa sababu serikali wametuzuia kwamba tusifike eneo la tukio, lakini naamini mzee, niseme tayari ndio tayari hapo nimeshayumba.
Nini wito wako kwa serikali juu ya tukio hili?
Nini wito wangu wa serikali juu ya tukio hili? Sisi tunashukuru sana kwa serikali kufika, sababu serikali kufika, naamini hilo swala watalishughulikia na wataliongoza katika mstari ulionyooka, na naamini ndio kama hivyo wanavyofanya serikali. Kwa sababu gani? Kama wasingeweza kushughulikia mpaka sasa hivi ingekuwa ni vurugu katika sisi wananchi, kama unavyotujua wananchi tulivyo.
Kipi unaweza kuambia wafanyabiashara wenzako ambao mali zao zimeteketezwa na moto ambao umetokea katika soko hili?
Cha kwanza napenda kuwakumbusha, yani niseme niwakumbushe. Unajua mfanyabiashara unapokuwa una bima, hii inakuwa inakusaidia. Sababu kama hapa kwa sisi ambao hatuna bima, tayari hapo ni hasara kwetu. Serikali kwamba hawatutambui. Na ili watutambue ndio tu tuna bima. Ukishakuwa una bima maana yake serikali inakutambua na ina uwezo wa kukusaidia vizuri.
Naam, shukrani sana na nikutakie utekelezaji mwema wa majukumu yako.
Na wewe pia Mungu akusaidie.
Asante sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.